Sana mtazamaji, na watu wengi sana wanafikiria kwamba kupata pesa nyingi, kupata mpenzi mzuri sana kutaongezea furaha, lakini kuna ushahidi wa kutosha kwamba pesa nyingi, kuwa na mpenzi mzuri haiongezei furaha. Yes, pesa ni nzuri, inachangia kwa sehemu katika furaha. Kupata mpenzi mzuri mwenye sura nzuri, mwenye muonekano mzuri ni kitu ambacho kinaweza kuchangia kwenye furaha yako kwa kiasi fulani, lakini kudumisha furaha hiyo ni kitu kingine. Kudumisha furaha ni kitu kingine. Kwa mfano, mtu ambaye ana hasira, una hasira, huwezi ukafurahia maisha yako kwa mtu wa hasira hasira. Utawaudhi watu kwa maneno makali, maneno ambayo hayachangii kwenye furaha yako. Nikupe stori hii ya kweli. Huyu kijana amekuwa ni mtu wa hasira, kijana wa miaka 14, anaishi na wazazi wake, amekuwa ni mtu wa hasira hasira sana. Akamwambia baba yake, baba, nataka nishinde hasira, nifanyeje nisiwe mtu mwenye hasira hasira? Baba yake akamwambia, subiri. Baba yake alipoenda kazini, aliporudi, alirudi na mfuko uliojaa misumari. Akamwambia, mwanangu, nimekuletea njia ambayo itakupasa wewe ujifunze jinsi gani hasira ni mbaya kwa maisha yako. Kila utakapokuwa umesema neno la hasira au umeongea kwa sauti ya hasira au kwa sauti ya juu sana ukiwa umekasirika, chukua msumari mmoja, gongelea kwenye ukuta wa chumba chako. Mtoto akakubaliana na hekima ya baba yake, akaanza kufanya hivyo. Katika wiki ya kwanza alikuwa amegongelea misumari 37. Wiki ya pili ikapungua, wiki ya tatu ikapungua, wiki ya nne ikapungua. Ikafikia hatua kijana hasira ikawa imeisha, kwa sababu aliona kwamba ni kazi ngumu zaidi kugongelea misumari kwenye ukuta kuliko kujizuia kuonyesha hasira katika maneno yake au kwa watu ambao anakutana nao katika maisha yake. Huyu kijana mdogo akamwambia babake, nimefanikiwa baba, zoezi ulilonipa nimemaliza, nimefanikiwa kabisa, sasa hivi sina hasira kama zamani. Baba yake akamwambia, twende chumbani kwako. Walipoenda kweli kuna misumari mingi kwenye kuta za chumba cha yule kijana. Baba yake akamwambia, ng'oa misumari yote. Akang'oa, akang'oa, akang'oa. Alipomaliza kung'oa, baba yake akamwambia, umemaliza sawa. Sasa unaona kwenye ukuta ulivyo, huu ukuta hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzoni. Huu ukuta hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzoni, kwa sababu tayari umetengenezea makovu. Kadhalika, unapokuwa umemkasirikia mtu, kaongea maneno mabaya, hata ukamnunia tu, hutaki kuwasiliana naye, unamuumiza huyu mtu, unamwachia makovu. Yes, atakuwa amekusamehe, amekusamehe, lakini yale makovu hayataondoka. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba mahusiano ni jambo la msingi sana katika mahusiano yako, uwe kazini, uwe katika mahusiano mengine ya binafsi. Ni muhimu sana ufahamu kwamba ili uweze kuishi kwa furaha unahitaji hawa watu. Unapokuwa mkali, unawakasirikia, unawanunia, unawajibu vibaya, hiyo haitachangia kwa wewe kufurahia maisha yako, kwa sababu huwezi ukaishi peke yako kama kisiwa. Unahitaji kujua jinsi ya kuongea na watu vizuri, kuonyesha heshima bila dharau kwa mtu yeyote yule. Yes, unaweza ukasema utamheshimu baba yako, utamheshimu mume wako, mke wako, au marafiki zako wa karibu, au utamheshimu bosi wako, lakini hiyo haitoshi kwa wewe kuishi maisha ya furaha. Kwa sababu gani? Ni rahisi sana kudanganya watu wengine kwamba una furaha, lakini huwezi ukajidanganya wewe mwenyewe. Kama huna raha, huna raha tu. Hata ungekuwa unaendesha gari la milioni 500, kama huna raha, huna raha. Una nyumba ya 500, kama huna raha, huna raha. Watu watakuona kweli una nyumba nzuri, unaishi vizuri, una nani, lakini moyoni mwako ni hasara tupu, huna raha, haipendezi. Jifunze kuishi maisha yaliyojaa furaha. Itakufanya uone thamani kubwa ya maisha yako ilivyo. Utaona uthamani mkubwa wa maisha yako na utajikuta kwamba watu wengi wanapenda kuwa karibu na wewe kwa sababu unachangia kwenye furaha yao. Asante kwa kuangalia video hii na kupenda.